بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. صدق الله العظيم.
وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. سورة البقرة آية 114. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه Wasaa fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Taondoka hapo baada ya kuunganisha, tuunganishe aya 106, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bikhairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma nansakh min ayatin, hatuifuti hukmu aya yoyote tutakayoifuta. Kufuta ni kwamba aya ipo lakini hukumu yake haifanyi kazi. Na katika kufuta wamesema kuna naskhu tilawa wa baqiya hukman wa naskhu hukman wa baqiya tilawatan. Hii kufutwa hukumu ikabaki usomaji zimo nyingi katika Qur'ani. Utasikia hii imefutwa hukumu yake, lakini usomaji upo, au kufutwa usomaji ikabakia hukumu ndani ya Qur'ani, unaweza kuwa usikute. Nayo ni ayatul rajmi, ni aya ya kupigwa mawe kwa yule mzinifu mwalokwisha kuoa mwanamme au mwanamke. Hii hukumu yake ipo, lakini haimo usomaji ndani ya Qur'ani. Hii naskhu tilawa wa baqiya hukman. Ash-shaykhatu wash-shaykhu idha zanaya farjumuhuma albatta nakalan min Allah. Hii imefutwa usomaji, haimo, lakini hukumu itabaki. Na kusoma kupo, lakini hukumu haipo. Ni aya nyingi kabisa. Mfano aya za kuharamisha ulevi zimesomwa, lakini hukumu yake haipo. Ukija kwa tadarujia, yaani moja baada ya moja, utakuta aya ya mwanzo, wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, kutokana na matunda ya mtende, kwa maana ni tende hizo, na matunda ya mzabibu, kwa maana zabibu hizo. Tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, mnafanya ulevi lakini na mnafanya riziki nzuri. Hii ni aya ya mwanzo ilionyesha kwamba ulevi si mzuri, bado haujaharamishwa. Allah alionyesha tu kwamba ulevi si mzuri, nayo ni aya 67 ya surati Nahli. Kutokana na tende na kutokana na zabibu mwatengeneza nyinyi ulevi, na riziki nzuri zinazobakishwa zisizofanywa ulevi. Kwa aya hii utakuta basi ulevi unaweza ukatengeneza, ila tu ukiacha tende zako na zabibu zako bila kufanya ulevi, umeacha tende nzuri tu. Wakaanza Waarabu kushtuka, mbona ulevi umesemwa bila kuwa mzuri?
Wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran, kimya. Wa rizqan hasanan, usizofanya ulevi ni riziki nzuri. Bora mimi riziki zangu ziwe nzuri. Ukaonesha kwamba ulevi si mzuri. Wakaanza kuulizia masahaba, huu ulevi vipi ya Rasulullah? Wakaongezewa na kucheza kamari ndani yake. Yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza kuhusu ulevi na kamari, waambie ndani yake mna maslahi madogo, lakini madhambi mengi. Yasalunaka anil khamri wal maisir, bila ya wao wanakuuliza kuhusu ulevi na hii kamari kucheza kwake. Kamari kucheza kwake ni kukusanya mikusanyo ya watu wengi, mkafanya cha kufanya, mkampa mmoja. Hiyo ndo kamari. Sasa hivi imebadilishwa jina, imeitwa bahati nasibu. Chukua bahati yako, jaribu uone. Majina mengi yametajwa kamari, lakini anafanya huyu na huyu na huyu na huyu, zinakusanywa, anapewa mmoja. Kamari, kuna wasiwasi. Na walikuwa wakifanya hivyo Arabu, wanakusanyika, na si Arabu tu, mpaka huku imefika tena, ukaona kama ni halali, nimepata bahati nasibu. Umefuta wenzio na umechukua haramu. Sasa wakaliulizia hili, wakaambiwa, kul, waambie Muhammad, fihima ithmun kabirun, ndani ya hayo mawili na madhambi mengi. Wanaofanya hayo, wanaopika ulevi na wakacheza kamari, wana dhambi nyingi. Wa manafiu linnas, kasema Mwenyezi Mungu kabla haijafutwa, lakini na maslahi kwa watu. Wakiuza ulevi watapata kupeleka maisha, wakicheza kamari watafuta, watafutwa. Madhambi mengi na maslahi kidogo. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, imo aya hii nayo ni hii hii Suratul Baqara, tutaikuta aya 2 na 19, tutakuja tuambie hivyo. Bado akawa watu wanacheza kamari, japo wanafutwa wahaba wanaofuta, bado watu wanafanya ulevi, japo dhambi zimo, lakini maslahi. Wakauliza tena hasa, ikawaambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu. Enyi mloamini, la taqrabu salata, msikaribie sala mnapokwenda kusali, wa antum sukara, wakati mshakuwa walevi, mshaupachika. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka muyajue yale mnayoyasema. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue yale mnayoyasema. Kwani wakati mshalewa mnasema sivyo hiyo Qur'ani. Ikawa mpaka ule wakati wa ulevi ushapunguzwa, maana dhuhuri na lasiri hapa nyweki tena. Lasiri na magharibi huna nafasi, magharibi na isha ndo ipo pale pale kidogo, ikawa isha mpaka asubuhi waweza kuweka kidogo kabla haijafutwa, lakini na asubuhi na dhuhuri mpaka wakasema hasa hasa hii hukumu ya ulevi nini? Ikateremshwa, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan Fajtanibuhu la'allakum tuflihuna innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fahal antum muntahun. Kwa hivyo ulevi ukawa umeharamishwa. Lakini aya hizi zimo, hizi tulizosoma mwanzo hivyo zimo ndani ya Qur'ani, hazifanyi kazi. Hii ndio maana mansukhun. Sasa ndo Allah anasema ma nansakh min ayatin, hatufuti dalili yoyote tutakayoifuta hukumu yake, au nunsiha. Hapa tukasema Mwenyezi Mungu hasahau, kwa maana au nuakhiruha, au tukaichelewesha tusiiteremshe. Aya anaijua, lakini hakupewa Jibrilu kuiteremsha. Hiyo ndo au nunsiha. Ukisema au nunsiha kwamba Mwenyezi Mungu anasahau, basi Mwenyezi Mungu la taakhudhu sinatun wala naum, hata usingizi lepe haliwagusi, sikwambii kulala. Ikawa aya hii inakuja kwamba kumbe hukumu huletwa baadaye ikaondoshwa au ikabakishwa ikaletwa nyingine iliyokuwa bora zaidi kuliko ile. Hiyo ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma nansakh min ayatin au nunsiha, hatuifuti dalili yoyote tunaoifuta, kwa maana tukaiondosha hukumu yake au tukaiakhirisha tusiilete. Nati bikhairin minha, tunaleta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo tuliyoiondosha hukumu yake, au mithliha, au tukaleta mfano wake kwa waja, ikawa ni wepesi kuletwa dalili hiyo au mfano huo. Wa kwanza unakuwa mzito, wa pili unakuwa mwepesi. Alam taalam, hujue Muhammad kwamba anajua anna Allah, juu ya Mwenyezi Mungu kwamba ala kulli shay'in qadir, kwamba juu ya kila kitu yeye ana uwezo. Alam taalam, hivyo hujui Muhammad kwamba anajua wewe anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, kwamba Mwenyezi Mungu kwake yeye kuna ufalme wa mbingu na kuna ufalme wa ardhini. Ufalme wa mbinguni wake na ufalme wa ardhini wake, na vilivyomo mbinguni na ardhini ni vyake. Atavituma, atavipelekeza anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama lakum min duni llahi, wala hamna nyinyi asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, mola mwengine au mtawaliaji wa mambo yenu. Wali ni yule anosimamia jambo mpaka likawa. Kwa hapa ulimwenguni tunafanya sisi ndoa, tunaozesha. Ukifika we mwozeshaji, wali yuko hapa, maana kama sijampata huyu mambo haiendi hapa. Kwa hivyo yule ndo mtawalia wa shughuli yote. Ikiwa kupatikana walii, tutarudi maharusi. Kwa nini? Mtawalia wa jambo hayupo. Au huyu walii lakini upande wa kukeni, huyu si walii, hawezi kusimamia jambo hili, mimi siwezi kuozesha. Yule anojua pale anamwambia huyu mtafuteni kuumeni kwake, ama baba, babu, ndugu baba mmoja mama mmoja, au ndugu baba mmoja. Hapo ndo wanaingia tena maami na watoto wa ndugu wanakuja hapo. Kwa hivyo walii ni mutawalli al-amr. Hata sisi tunakuwa mawalii katika mwahala, lakini walii wa juu wa kututawalia mambo yetu Allah ndo hapa anasema wama lakum min duni llahi, wala hamna nyinyi kinyume cha Mwenyezi Mungu au asiyekuwa Mwenyezi Mungu, min waliyin, anayekutawalieni mambo yenu akayapitisha na akayapeleka. Hamna. Mambo yote ya kutawaliwa hapa ulimwenguni yako kwake, hamna nye mtu mwingine wa kukupelekeeni mambo yenu. Wala nasir, wala hamna mwingine wa kukunusuruni ila yeye subhanahu wa ta'ala. Amturiduna, Au mnataka nyinyi masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiumuliza sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na makafir pia huwa wanamuuliza Mtume kikejeli, lakini wakaambiwa am turiduna an tasalu rasulakum, au mnataka mumuulize mtume wenu masuala mengi, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa kabla. Musa aliulizwa mengi mpaka Wanaisraeli wakasema twataka tumuone Mungu moja kwa moja, moja kwa moja. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, sisi Musa hatukutaki wewe kukujua kwamba mtume mpaka pale utakapomwona Mungu, utapomwambia Mungu aje tumuone. Tukesha muona Mungu hapo tutakujua kwamba wewe ni mtume. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum dhalimun, mkakuchukueni ukelele mmoja tu mkawa madhulumu nyinyi. Kisha akafufuliwa. Lakini kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa mambo mengi, wakakatazwa kidogo wakati la tasalu an ashya, msiulize mengi membo, intubdu lakum, kama mtadhihirishiwa hilo jambo, tasuukum, itakuwa nyinyi itakufanyeni uzito. Msiulize mengi. Intubdu lakum tasuukum, msiulize pindi kama mtaambiwa, basi itakuwa ni uzito kwenu. Intubdu lakum tasukum, kama mtadhihirishiwa hayo mambo itakuwa uzito kwenu. Kwa hivyo hamna haja ya kuuliza sana, na hata wakati unateremshwa Qur'ani, wakati inapoteremshwa Qur'ani, basi msiulize sana, mtakuja ambiwa, halafu ije kwa uzito kwenu. Kwa hivyo akaambiwa ulizeni kidogo kidogo. Hata kama wakati wa hija ilipoteremshwa kwenye hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, inna Allaha faradha alaikumul hajja fahuju, Mwenyezi Mungu amefardhisha kwenu hija, hijini. Basi wakauliza, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah, akullu amin ya Rasulullah. Kidogo nileta faida ili suala, twende kila mwaka. Mtume akasema, lau qultu naam la wajaba wala mastata'tum, lau ningeitikia ndiyo ingelazimika na nyie msingeweza. Thumma qal, kisha akasema Mtume, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ninokukatazeni nayo yote jikatazeni nayo. Wama amartukum bihi, na yale nitakayokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, leteni kwa kadiri ya uwezo wenu. Fa innama, hakika ahlaka alladhina min qablikum, wameangamia waliopita kabla yenu. Kathurat masailihim, kuuliza kwao sana, kila kitu anauliza, kila kitu anauliza. Wakhtilafu ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao na mitume wao. Kwa hivyo si kama wasiulize, waulize, lakini kwa yale masuala yaliokuwa ikawa hawaulizi sana. Kwa hivyo am turiduna an tasalu rasulakum, au mnataka mumuulize mtume wenu, kama suila Musa min qablu, kama alivyouliza Musa kabla. Waman yatabaddal al-kufra bil iman, na yule atakayebadilisha ukafiri akachukua Uislamu, atakayebadilisha Uislamu akachukua ukafiri, faqad dhalla sawaa sabil, huyo amepotea katika njia iliyokuwa sawa. Wadda kathiru min ahli alkitab, kwa vile tunarejea tutapita haraka haraka. Wanapenda wale watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, lau yarudunakum, lau wangekurejesheni, min ba'di imanikum kufara, baada ya Uislamu wenu na nyinyi mkawa makafiri. Wanalipenda hilo. Hasada min indi anfusihim, ni uhasidi tu uliomo ndani ya nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, Baada ya kuwabainikia wao ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamemjua kwamba huyu mtume ni mkweli, basi wanapenda na nyinyi muwe makafiri. Basi fa'afu, yapuuzeni hayo, wasfahu, yasameheni na yapuuzeni, hata yati Allahu biamri, mpaka atapoleta Mwenyezi Mungu amri yake ya ufunguzi wa hii dini. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mweza. Wa aqimu salata, nasimamisheni sala, wa atu zakat, na toeni zaka, wama tuqaddimu li anfusikum, na yale mtakayotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, chochote utakachokitoa kwa ajili ya kukipeleka kwa Allah ukamsaidia mwenzio upate rehma kwa Mwenyezi Mungu, basi mtayakuta hayo. Tajiduhu inda Allahi, mtayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna basir, kwa mnayoyatenda anayaona. Aya nyingine, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra, mtayakuta yaliyo bora zaidi na malipo yatakuwa makubwa zaidi. Waqalu, na wakasema Mayahudi, lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi, illa man kana hudan, illa we Myahudi ndo atakayeingia peponi. Na Manasara wakasema au nasara, au mnasara ndio atakayeingia peponi, maana pepo yao tu. Kwa maana watu wa Muhammad hawaingii peponi wanavyoona wao. Allah akatwambia tilka amaniyuhum, hayo ni maneno yao tu na ni matakwa yao tu hayo, ni mapendekezo yao tu hayo yasiyokuwa na ukweli. Tilka amaniyuhum, hayo ni wanavyotaka wao tu. Qul, waambie Muhammad, hatu burhanakum, leteni dalili zenu kama nyinyi ndio mtaingia peponi. Nyie tu ndio mtaingia peponi, leteni dalili. In kuntum sadiqina, kama nyinyi mnasema kweli. Bala, kwa nini pepo waingie Mayahudi au Manasara? Pepo ataingia mwenye sifa hizi zinazokuja sasa hivi. Man aslama wajhahu lillahi, yoyote atakayejisalimisha uso wake mbele ya Mwenyezi Mungu, akiwa Myahudi, akiwa Mnasara, akiwa Muhindi, akiwa Mzungu, akiwa kabila lolote, akajisalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu akawa Muislamu, wa huwa muhsinun, na yeye akawa ni mtekeleza upweke wa Mwenyezi Mungu. Muhsinun bimaana muwahidun, akamjua Mwenyezi Mungu, huyo ndo mtu wa peponi. Bala, kwa nini? Man aslama lillahi wa man aslama wajhahu lillah, yule atakayejisalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, hali akawa mtu mwema. Mtu mwema hapa akawa muwahidun, anamjua Mwenyezi Mungu na anamjua mtume wake, huyo ndo mtu wa peponi, na akafanya mema, ndo muhsinun. Muhsinun kuwa mema mpaka amali zikawa nzuri. Falahu ajruhu inda rabbih, huyo ndio atakayepata malipo yake mbele ya Mola wake. Hiyo pepo wanaosema Mayahudi haingie la wao tu, basi ataipata yeye. Wala khawfun alaihim, wala watu kama hao hawatakuwa na hofu siku ya hofu, wala hum yahzanuna, wala hawatohuzunika siku ya kuhuzunika. Waliposikia Mayahudi wamesema Manasara watapata pepo, na waliposikia Manasara kwamba Mayahudi wataingia peponi, wakakataliana wenyewe kwa wenyewe, sema pepo haingii Myahudi bwana, pepo yangu tu. Na Myahudi akasema hivyo hivyo, pepo haingii Mnasara, pepo yangu mimi tu. Ndo aya hii, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay. Amesema Myahudi kwamba Mnasara hana chochote cha kuingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu kamkanusha Isa. Wamemkanusha Isa wa Mayahudi. Manasara wanasema wamemkanusha mtume wetu kwa sababu wamemkanusha Isa, hawatoingia peponi. Atakayemkubali Isa Huyo ndo atakaye peponi, wao ndo waliomkubali Isa, na walao hawakumkubali Isa. Na Mayahudi waliposikia lile wakasema, na waqalat an-nasara, waqalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in, Mayahudi wamesema wanasara hawana kitu kwa sababu wamemkanusha Isa, pia wametaka kumuua hasa. Na manasara wakasema hivyo hivyo, waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in, na nasara akasema Myahudi hana kitu kwa sababu na wao wamemkanusha Musa, wamempa vituko sana Musa, wataingia wapi peponi? Wote wanaambiwa huyu haingii peponi na huyu haingii peponi. Sijui pepo hiyo ya nani basi. Ndio hivyo hivyo, wahum yatluna alkitab, hali wanasoma kitabu. Isa anayo Injil, yani manasara wanayo Injil na Mayahudi wanayo Taurat. Ndio wahum yatluna alkitab, ay alkitabu Taurat wal Injil, wanasoma kitabu hali wanakanushana wenyewe kwa wenyewe. Kitabu kilichoteremshwa kwa wao wanacho na kitabu kilichoteremshwa kwa Myahudi wanacho. Kadhalika ndio kama hivi, qala, wamesema ladhina la ya'lamuna, wale wasiojua, kwa maana washirikina wa Makka, Waarabu hao na wengineo, kwamba Muhammad hatoingia peponi. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, mfano maneno hayo kwamba na watu wa mtume na watu waingia peponi. Kwa nini basi? Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyamati, Mwenyezi Mungu atawahukumia baina yao siku ya Kiyama. Fima, kwa yale ambayo kanu walikuwa wao, fihi yakhtalifun, yale waliokuwa wakitofautiana nayo. Tunaondokea hapa kwa darsa ya leo inshallah. Waman adhlamu, na nani dhalim zaidi? Ai la ahadu adhlamu, hakuna alokuwa dhalim zaidi, hakuna dhalim zaidi kuliko mimman manaa masajid Allah, kuliko yule mwenye kuikataza misikiti ya Mwenyezi Mungu, an yudhkara fiha ismuhu, kutajwa jina lake Mwenyezi Mungu humo. Hakuna dhalim zaidi kuliko huyu. Waman adhlam, la ahadu adhlam, hakuna hata mmoja katika watu waliokuwa wadhalim, mimman manaa masajid Allah, kuliko yule mwenye kuzuia misikiti ya Mwenyezi Mungu. Hakuna dhalim zaidi kuliko huyu. Wasaa fi kharabiha, na akaenda kuiharibu hiyo misikiti, akaenda kuiharibu hiyo misikiti katika kuibomoa. Ina fi buyutin adhna Allahu an yudhkara fiha ismuhu, fi buyutin, ndani ya majumba, adhina Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu, an yudhkara fiha ismuhu, litajwe jina lake. Ndani ya nyumba hiyo wako watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wakawapo watu wakawazuia. Fi buyutin adhina Allahu an turfa, kwanza misikiti inyanyuliwe hadhi yake, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, wanamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Rijalun, watu, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haiwashughulishi biashara wala kuuziana katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa iqami salati, na simamishe sala, wa itai zakati, na kutoa zaka. Yakhafuna yauman, wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wanaogopa siku, tatakallabu fihi alqulub wal absar, ambao nyoyo pamoja na macho yatatengatenga, yatakuwa na huzuni siku hiyo. Kwa hivyo misikiti ni mahala palipokuwa patukufu. Sasa ukazuia wewe kwamba pasitajwe jina la Mwenyezi Mungu, hapo itakuwa man adhlamu. Lakini hii aya ni nzito kwa sasa.
Vijana watakuja watake, msituzuie. Mnataka sema nini? Misikiti ina utaratibu. Utaratibu ni ule waliokuwa aloweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka taratibu. Misikiti ndio chuo cha kujifunzia. Hata msikiti wa Maka tumesema ulikuwa na utaratibu wake. Kwa hivyo kuweka utaratibu sio kuzuia watu msikitini. Kuweka utaratibu ni mjue nani anokuja na nini anakisema, kwa sababu wengine wataleta fitna na imejaa katika misikiti. Sivyo hivyo, Waislamu wote wanatakiwa wawe pamoja. Ufunguo wa Al-Kaaba tarehe yake kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafungua Makka. Alipoifungua Makka ikabidi masanamu yavunjwe, ikawa ufunguo kwa uko katika Uthman bin Talha katika ukoo wake na tumbo hili. Hayo tumeyasema zamani na si vibaya kuyarejea. Akaambiwa sahaba, ikiwa Abubakar au Umar au Uthman, akauchukue ufunguo. Akenda akauchukua, likafunguliwa Al-Kaaba, yakavunjwa masanamu, mkasafishwa kila kitu. Walipomaliza, Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, huo ufunguo kaurejeshe kule kule. Kwa maana taratibu lazima ziwepo katika msikiti. Kwa hivyo hawa wanaozuia ni wale waliokuwa wanazuia watu wasimtaje watu wasisali. Hii ndio makusudio ya aya. Sio kila anaotaka kuja vipi, usinizuie, Mwenyezi Mungu atozuia msikiti. Tutakuzuia. Wataka kusema nini? Wataka kufanya nini? Utuambie. Kama unatupa dawa hakuna tatizo hivyo, lakini kama unataka kufanya vurugu, maana hivi sasa kuna kuteka misikiti sasa hivi. Wale wenye msikiti wote utolewa wale, wakaja vijana wapya wakafanya wanavyotaka wao, na wanasema tuko katika dini. Basi dini iko hivyo, watu wapo pale wana taratibu zao, wanamtaja Mwenyezi Mungu, alafu nyinyi mnasema sivyo hivyo. Kwa nini tu? Hapa nitakaa sana kwenye aya hii kwa sababu imo hiyo. Kwa nini tu baada ya sala wanamdhukuru Mwenyezi Mungu? Basi hiyo ndio sababu. Baada ya sala subhanallah, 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 subhanallah. Hakuna baada ya sala utoke tu. Kwa hivyo uongozi uondoke huu. Nani kasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na mafakiri wale wa Madina, hadithi maarufu hizi baada ya sala hizi na kunuti ndio zinaoleta ugomvi misikitini. Kwa nini unaleta kunuti asubuhi? Kwa hivyo wewe tuondoshe uongozi huu, tuje vijana, hakuna kunuti, hakuna baada ya sala, hakuna chochote. Salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Hiyo basi hapo ndio unaleta kharab, unaleta kharabu, unazuia watu. Japo unajiona wewe unaoona ufanya hivyo ni Muislamu zaidi kuliko wengine, ingawa aya imeteremka kwa sababu zake, lakini na sasa imeingia katika jamii zetu, ni lazima tuisemee. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendewa na mafakiri, wakamdai na wakamlalamikia, wakamwambia dhahaba ahlu duthur biujur, dhahaba ahlu duthur biujur yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim. Haya ni malalamiko amekwenda nayo mafakiri wa Madina, na hadithi sahih. Akawauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, awala adullukum ila shay'in idha fa'altumuhu tusawunahum, kwani sikuonesheni jambo ambalo jambo hilo mtalifanya mtakuwa sawa sawa na wao? Qalu bala ya Rasulullah, wakasema bala, yani tuoneshe. Akawaelekeza hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusabbihuna 33 wa tuhammiduna 33 Watukabbiruna 33 dubura kulli sala. Mkitaka muwe sawa sawa na wao, hao matajiri wanaotoa vyao kwa sababu wapate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi hamna cha kutoa, basi semeni subhanallah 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 mara 33. Kuna wengine wanasema hakuna ibada ya 33, hakuna. Akasema Mtume tusabbihuna 33 wa tuhammiduna 33, na mleteni alhamdulillah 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 mara 33, watukabbiruna 33, na leteni Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 33. Wakati gani? Dubura kulli salah, mwisho wa kila sala. Na mwisho wa sala ni salam. Mkimaliza salam leteni hizi, mtakuwa sawa na wao. Wakaondoka na mafunzo yale ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa akimaliza kusali subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah. Wale matajiri si waliokwenda uliza, wakawauliza mbona nyie tukisha sali mnamunyamunya mdomo? Wakasema tumekwenda kwa Mtume akatuambia tumsabihi tumhamid tumkabir Mwenyezi Mungu, na wao wakaingia. Hizi ni fadhila. Walipoingia wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaambia wale watu na wao wanatufanya tasbihi, tahmidi na takbir. Akawajibu dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli adhim. Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, humpa amtakaye. Kumsabih Mwenyezi Mungu baada ya sala ni fadhila za Allah, humpa amtakaye, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sheti tuifahamu vizuri aya hii. Waman adhlamu, na nani dhalim zaidi, mimman mana masajid Allah, kuliko yule mwenye kuzuia misikiti ya Mwenyezi Mungu, anaizuia an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaa fi kharabiha, na akaenda kubomoa hiyo misikiti. Ulaika, hao, makana lahum an yadkhuluha, haikuwa kwa wao kuingia misikitini, illa khaifin, illa wanaingia hali ya kuogopa kabisa. Lahum fi dunya khizyun, wana wao katika ulimwenguni udhalilifu. Lahum fi dunya khizyun, hao wana udhalilifu. Walahum fil akhirati adhabun adhima, na wao wana akhira adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Ingawa aya hii imeteremka kutoa habari kuhusu Rum, wale wa Rum ambao wameingia katika Baitul Muqaddas na washirikina Makka walipomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Amul Hudaybiyah an baitillahi alharam. Asli ya aya imeteremka hivyo, lakini sasa inaendelea hii asli ya aya imeendelea hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozuiliwa asiingie Makka na wale Warumu walipowazuia wasiingie kati watu waliokuwa waumini katika Baitul Muqaddas, ndio ikateremka aya hii. Nani dhalim zaidi kuliko hawa? Lakini na sasa hivi tumo tuliokuwa tunazuia tasbihi za Allah zisifanywe, kwa hivyo wanaingia na katika mtororo huo. Kwa hivyo aya imeteremshwa kwa sababu walomzuia Mtume katika Amul Hudaybiyah asiingie Mtume Makka, arudi kama kuja aje mwaka mwingine na mwaka mwingine, ikateremka hii. Waman adhlamu, na nani dhalim zaidi, mimman mana masajid Allah, kuliko yule mwenye kuzuia misikiti ya Mwenyezi Mungu isitajwe jina lake, an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe jina lake katika sala, lisitajwe Mwenyezi Mungu katika tasbihi. Wasaa fi kharabiha, na akenda katika kubomoa. Kharabiha ni kubomoa, ai hadam bilhadmin, katika kubomoa huu msikiti. Ulaika, wenye sifa hiyo ya kuwazuia watu, ma kana lahum an yadkhuluha, haikuwa wao wenye kuingia hiyo misikiti, illa khaifin, illa wanaingia kwa woga woga. Lahum fi dunya khizyun, wana wao katika ulimwengu huu Watapata unyonge. Walahum fil akhirati, na hao watakuwa na kesho akhira adhabun adhim, adhabu iliyokuwa yenye maumivu au iliyokuwa kubwa. Walillahi almashriqu walmaghribu, na kwa Mwenyezi Mungu kuna mashariki na magharibi. Hai imekuja pia wakati kilipobadilishwa kibla. Tumeshazisoma aya za kubadilishwa kibla. Qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharami wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Aya zimekuja hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alielekea Baitul Muqaddas katika sala zake, lakini akawa anapendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala amletee habari kubadilishwa hichi kibla aelekee Baitullahi alharam. Sasa ikaja aya qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Kibla kimegeuzwa. Kilipogeuzwa kibla, Mayahudi wakasema huyu Muhammad ana nini? Leo anawaambia waelekee huku na leo anawaambia waelekee huku. Ndo aya hii ikaja, hasa wakiwa katika safari, basi popote wakielekea. Aya imekuja katika safari au katika mukimu, basi tuelekee katika Baitillahi alharam. Walillahi almashriqu walmaghribu, kwa Mwenyezi Mungu ndo kunako mashariki na magharibi. Fa inama tuwallu, popote mtakapoelekeza katika swala zenu wakati muko katika kipando. Fa ainama tuwallu wujuhakum fathamma wajhu Allah. Wajhu Allah hapa ni qibla. Popote mtakapoelekeza nyuso zenu, hapo mmekipata qibla, yani mmeelekea kibla katika sehemu hiyo hiyo. Ikiwa umo katika kipando, imekuja katika vipando, walikuwa watu wanapanda ngamia kwa wakati huo na vipando vingine, jahazi waliokuwa baharini. Sasa wakati wa kuhirimia, unaweza ukahirimia umeelekea kibla, Allahu akbar, mara jahazi ikaelekea huku, mara ikaelekea huku, na yule ngamia mara akaelekea huku, mara akaelekea huku. Wewe uliosali wakati uko juu ya ngamia, uko katika safari, au umesali uko katika chombo cha baharini, ikigeuka kile chombo chako, huna haja na wewe tena ukapata tabu, elekeza huko huko, tayari umepata kibla cha Allah. Kwa hivyo aya hii imeteremka kuwarahisishia wale waliokuwa wako katika safari kuelekea kila kikigeuka kile chombo, naona kigeuka, ila mradi upate kibla, elekeza huko huko mpaka utamaliza sala yako, sala yako sahihi kabisa. Ndio ikaja walillahi almashriqu walmaghribu, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kunako mashariki na kuna magharibi. Fa aina ma tuwallu ay fi salatikum, popote mtakapogeuzia wakati wa kusali sala zenu, fathamma wajhu Allah, umekamilika uso wa Mwenyezi Mungu. Hapo itakuwa mmeupata uso wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ni kibla chake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu wasi'un alim, ni mwenye wasaa na anajua, atakulipa sala hizo. Waqalu, na wakasema Mayahudi na Manasara, takhadha Allahu waladan, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wao wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto Mayahudi, na Manasara wamesema Mwenyezi Mungu ana mtoto, na makafiri wa Maka Mwenyezi Mungu wamesema wao Mwenyezi Mungu ana mtoto. Aya nyingine imefafanua, wamesema Mayahudi Uzair ibn Allah, Mayahudi wamesema Uzairu ni mtoto wa Mungu, na Manasara wamesema Almasihu ibnullah, Isa ni mtoto wa Mungu. Uzairu ibnullah kwa Mayahudi na Manasara, Almasihu bana Isa ibnullah ni mtoto wa Mungu. Hayo ni maneno yao tu. Anasema Mwenyezi Mungu, hayo ni maneno yao tu. Waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah. Hapo ndo walipodai katika surati Tauba. Surati Tauba si aya ya mbali, aya 30 tu. Wamedai Mayahudi Mwenyezi Mungu ana mtoto, na Manasara wamedai Mwenyezi Mungu ana mtoto, na makafiru wa Maka wakasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, tena watoto wake wa kike, na watoto wake ni malaika tu, banatullah. Mwenyezi Mungu watoto wa kike ni malaika kwake. Hapo akaambiwa dhalika qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao kwa midomo yao tu. Surati Tauba hiyo. Hizi aya ukiziunganisha ndo unapata maana hasa. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi wamesema Uzair ni mtoto wa Mungu, Uzair. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na manasara wakasema Isa ni mtoto wa Mungu. Allah anawajibu dhalika qauluhum, hayo ni maneno yao tu, biafwahihim, kwa midomo yao au kwa vinywa vyao. Yudhahiuna qaula alladhina kafaru, wanalingana wanakwenda sambamba na ile kauli ya makafir. Wao wamesema malaikatu banatullah, wanakwenda sambamba na kauli ya makafir. Min qablu, qabla qatalahumullah, hao amewaalani Mwenyezi Mungu, amewaalani Mwenyezi Mungu. Anna yufakun, vipi wanaikengeuka haki, vipi wanaigeukia haki. Waliosema Uzair ibn Allah pana maneno tele. Kwa nini wakasema Uzair ibn Allah? Na pana maneno mengi. Kwa nini wakasema Masihu ibn Allah? Na yote hayana mshiko. Uzair ni mtaabad wa Kinasara katika zama hizo. Alipita kwenye kitongoji bwana huyu, tulishasema huko nyuma, ni makumbusho tu, katika kitongoji cha Baitul Muqaddas kula Palestine kule, akakuta kitongoji kimekufa, hawapo watu, wamehama, hata kuta za majumba zimeanguka. Huyu ndo aliosema Uzair. Kwa sababu hii akataka kumuonesha Mwenyezi Mungu Uzair kwamba mimi naweza kufufua wewe, naweza kufufua kitongoji, naweza kufufua chochote. Ndo katika hii surati al-Baqara tutakuja kuikuta aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, au kama yule alopita kwenye kitongoji kimeanguka kuta zake na sakafu zake zimeanguka. Hapa watu wamehama. Palikuwa na mtaa hapa. Alikuwa na miaka 40 wakati huo Uzair. Utotoni mwake, ina maana napakumbuka pana kitongoji pale. Leo kapita hapana kitu. Akastaajabu tu, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi, namna gani atakihuisha Mwenyezi Mungu kitongoji hichi baada ya kuwa kimekufa? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, akamfisha Mwenyezi Mungu miaka 100. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, akamfisha Mwenyezi Mungu miaka 100. Kaanguka na punda wake, wakapanda punda na punda lile bwahu chini kafa, na hapiti mtu huko. Kwao Uzairi kapotea, katafutwa hakuonekanwa. Thumma ba'athahu, Baada ya miaka 100 akamfufua. Miaka 100 hilo nayo sisi hatuna alofika miaka 100, wengine hata 20 hawajafika uzuri, sio tushapita 50 nusu yake. Akamfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua Uzair. Ndio huyo aliosema Uzair ibn Allah. Akamuuliza Mwenyezi Mungu, wengine wanasema akapita kama malaika, akamuuliza na uhai wake, ana akili zake, alianguka asubuhi na wakati huu anaanguka saa, anaamka saa kama hizi jioni jioni. Qala kam labith, akaulizwa umekaa muda gani hapa? Kutizama, nimeanguka asubuhi, nimeamka sasa hivi saa 11. Akajibu qala labithtu yawman au ba'dha yawm, nimeamka hivi jioni, nimeanguka usubuhi, kwa hivyo nimekaa siku ama ni jana au ni leo leo, ndio maana yake labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku moja au nusu siku, kwa maana kama muda mrefu hapa itakuwa nimeanguka jana, muda mfupi nimeanguka asubuhi, ndio labithtu yawman au ba'dha yawm. Akaambiwa qala bal labithta mi'ata amin, umekaa miaka 100 hapo, miaka 100 hii miaka 100. Fanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, tizama chakula chako, alikuwa akachukua zabibu au chakula chengine kwa muda miaka 100 hakijabadilika, Allah kakizuia kisiharibike. Tazama uwezo wa Allah. Wa sharabika, na kinywaji chako alikuwa na kikudulia chake, hayajauta mkovu wala hayajauta mwani, hayajaharibika, lam yataghayyar ay lam yatasanna, hayajavunda. Ndo hii leo ati yataharibika vipi? Sio leo leo au jana. Hivyo kweli zabibu zitaharibika kwa jana? Ikawa bado haijawa dalili kwa Uzair. Sasa anataka pewa dalili tosha. Wanzur ila himarika, mtazame punda wako. Mafupa matupu, mguu uko kule, kichwa kiko kule. Kweli nimekaa miaka 100. Kweli nimekaa miaka 100. Kwa punda lilivyo? Si wa jana wala si wa juzi huyu. Nyama zote zishaliwa na udongo, mifupa hiyo pia ishachakaa, kichwa pia kishabovuka bovuka. Nimekaa kweli miaka 100. Wanzur ila taamika wa sharabika lam yatasanna, haijawa dalili. Tizama chakula chako, maji yako hayajabadilika, si jana na leo, hayabadiliki ati. Lakini sasa wanzur ila himarika, mtazame punda wako. Mifupa mitupu, ni kweli nimekaa miaka 100. Walinajalaka ayatan linnas, tutakujalia dalili kwa watu wanaosema hakuna kufufuka. Wako watu wanasema hakuna kufufuka, hii itakuwa dalili tosha. Wanzur ila alidhami kaifa nunshizuha, itizame mifupa vipi tunaiunganisha, tunaunyanyua kila kipengele tunakiweka mahala pake, ndio kaifa nunshizuha, so nunshiruha. Thumma naksuha lahman, na tutamvika nyama sasa hivi. Basi mifupa ile ilinyanyuka wenyewe. Wengine wasema ilikuja kama upepo. Kunyanyuka mifupa tayari punda, dakika nyingi kama kupwesa. Wanzur ila al-adhami kaifa nunshizuha, itizame mifupa vipi tunaiunganisha kipengele kila kipengele kuiweka mahala pake, ndio kaifa nunshizuha. Thumma naksuha lahman, kisha tutamvika nyama. Punda tayari pale pale anaona. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia, qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ama najua kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu uwezo anacho. Sasa hapa tarehe inaanza hapa kwa huyu Uzair, ndio maana wakasema Ibnullah, lakini si kweli, sababu alikuwa na miaka 40. Hapa kitendo hichi kinatoweka, kinafika Uzair ana miaka 40. Tafsiri inasema alipofufuka alikuwa na miaka ile ile 40, baada ya kuwa imepita miaka 100. Tupazingatie hapo miaka 100 aloitaja Mwenyezi Mungu, bal labitha mi'ata amin, na miaka 40 umri wake alipoanguka.
Kafufuka ile ile miaka 40. Wenziwe alokuwa umri mmoja alipokwenda kule, takuta ni kwendea huko ngojo. Tasema hivyo 140. Yeye ana vile vile kijana, kwa sababu miaka 40 bado kijana kabisa. Kenda usiku kwa mama yake. Tafsiri inasema hivyo. Kufika akagonga. Maana alifika usiku. Nani wewe? Mimi Uzair. Uzair kapotea miaka kizee mama yake. Ndo mimi. Uzair hatukumuona. Ndo mimi. Kutoka nje wanomjua Uzair, wengine bila shaka walikuwa watoto, Allahu alam. Kweli Uzair karudi tena, karudi ana miaka ile ile 40. Ama huyu mtoto wa Mungu kamchukua katuletea mwenyewe aka hapo ndo aliposema kwamba mtoto wa Mungu kwa dalili hiyo, huyu hakuna ila mtoto wa Mungu. Kamchukua akiwa miaka 40, miaka 100 imepita, bali pia haikumla ile miaka. Maana hata ukiwa Uingereza, ukiwa Japani, umri utakuchukua tu wewe. Wewe nenda unakokwenda, ondoka miaka 40, miaka 20 hapa, uje miaka 60 utakuona hivyo hivyo kizee. Huko huko ulikokuwa uzee unakuchukua huko huko. Lakini sio huyu. Huyu hakuchukuliwa na uzee, alikuwa wapi? Alikuwa kwa Mungu. Izama istighfaru yao, astaghfirullah. Huyu ni mwanawe, ndio maana anatuonesha kwamba huyu ndo waqalatil yahudu Uzair ibn Allah. Tena miaka 100 hii ilikuwa Taurati tayari, Injili imeshapondolewa pondolewa. Kila palipokuwa na Taurati yake, palipokuwa sivyo akapaika sawa, kwa sababu alikuwa ni mwana chuoni Uzair, mtaabad wa kweli. Hapa mmeweka sivyo, hapa mmeweka sivyo, hapa mmebadilisha, hapa mmebadilisha. Hakuna ila huyu ni mtoto wa Mungu. Ila ndo hapo. Tuendelee na darsa. Na Almasihi ndio hivyo hivyo, tukimsema Masihi ana habari kubwa, Isa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Mayahudi wamesema Uzair ibn Allah na Manasara wamesema Masihi ibn Allah, lakini si watoto wa Mungu. Mungu hana mtoto, ndo anakataa hapo. Waqalu ittakhadha Allahu waladan, Mayahudi na Manasara wamefanya kwamba Mungu kwa kudai kwao Mungu ana mtoto. Uzair ibn Allah, Almasih ibn Allah. Ni hiyo aya wanaosema kwamba waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara almasih ibn Allah dhalika qawluhum biafwahihim yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allahu anna yufakun. Amewalani Mwenyezi Mungu, vipi wanaikengeuka haki wanaiona. Wakasema Mayahudi, waqalu, wamesema ittakhadha Allahu waladan, kwamba Mungu kafanya mtoto. Subhanahu, ametakasika Allah kuwa na mtoto. Kuwa na mtoto ametakasika Mwenyezi Mungu. Mtoto wa nini? Sisi tunataka watoto waje tusaidie katika uzee, aghlabu hivyo. Oh, awe mtoto upate watoto waje wakusaidie uzeeni huko, ndio maana hasa asli yake. Lakini Mungu ana mtoto wa nini? Ana haja gani ya kuwa na mtoto? Amjamsaidie baadaye? Kwani anazeeka Allah? Hana haja ya mtoto. Subhanahu, ametakasika Allah. Bal lahu ma fi samawati wal ard, bali ni vyake vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, katika waja ni wake na malaika ni wake. Waliposema malaikatu banatullah, bal lahu ma fi samawati wa ma fi samawati wal ard, bali ni vyake vyote vilioko mbinguni na vilioko ardhini. Kullun, vyote, lahu, kwake yeye Allah, qanitun, vinanyenyekea. Qanitun, kunuti ni unyenyekevu, vyote vinamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Vilivyoko ulimwenguni vinamnyenyekea Allah na malaika walioko mbinguni wanamnyenyekea Allah. Badi'u samawati wal ard, badi'u Ni muanzilishi, ndio badia. Hakuna mfano wa asli awali, ndio badia. Wengine wasema khaliqu, muumbaji. Khaliqu unaweza kuwa kile kitu unachoumbia kilikuwapo alafu ukaumba, kama alivyosema Isa, inni, hakika yangu mimi nitakuumbieni katika udongo sehemu kama sura ya ndege na nitampulizia atakuwa ndege. Sasa ule udongo aloumbia Isa ulikuwa upo, ile ndio khalaqa au khaliqu. Lakini ikija kitu badiu, ni mwanzilishaji, ni mwanzilishaji kabla ya mfano, kabla, ndio badiu. Usema ni muumbaji ni sawa, kwa tafsiri ni muumbaji, lakini zaidi ya uumbaji, kwa sababu kile cha kuumbia pia kakianzilisha yeye, ndio badiu samawati wal ardh. Yeye ndio muumbaji wa mbingu na muumbaji wa ardhi. Ukisema muumbaji kwa khaliqu, huweza kuwa kuna asli ya tashabihi kile kitu ndo ukakiumba. Umechukua mfano wa kitu fulani, we ni mtengenezaji, lakini badiu ni mwanzilishaji, kabla yake hakukuwa. Kwa hivyo mbingu na ardhi ni mwanzilishaji yeye katika asli, ndo badiu samawati wal ardh, ni mwanzilishaji wa mbingu na ardhi. Yeye ndo aloziweka mbingu na ardhi kabla ya mfano kuwapo, kabla hapo nyuma. Hivyo ndo sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qadha amran, na wakati anapohukumia jambo liwe, yeye uwezo wake ni kusema tu, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, basi uliambia hilo jambo kuwa na likawa. Huo ndo uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alladhina la ya'lamun, kwa maana makafiri wa Makka wanakuwa hawajui kitu, hawa wajinga wanaitwa. Waqala alladhina la ya'lamun ay kufaru Makka linnabii sallallahu alayhi wasallam, wamemwambia Mtume, laula yukallimuna Allahu, laula bimaana halla, mbona au kwa nini hajatusemesha Mwenyezi Mungu wazi wazi tusikie sauti yake, sio akutume wewe Muhammad, atusemeze hasa hiyo sauti ya Mungu. Mbona hajatusemeza Mwenyezi Mungu kwamba we ni mtume? Hajatuambia. Atuambie mtume kwamba wewe ni mtume, atuambie Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mtume kwetu. Mbona hajatuambia? Basi ndio laula yukallimuna Allah. Kwa nini hajatusemeza Mwenyezi Mungu kwamba wewe Muhammad ni mjumbe wake? Twataka tumsikie Mungu. Makafiri wa Maka ndio hoja yao, wanasema kwani sikesha kwambieni ndani ya Qur'ani huyu Muhammad ni mwenzenu, ni mtume wenu, tumempeleka kwenu. Anajidai tu huyo, twataka atusemeze mwenyewe, mbona hataki kutusemeza Allah? Kwa hivyo si mtume. Waqala alladhina la ya'lamun, wakasema wale ambao wasiofahamu kwamba na makafiri wa Makka, laula, kwa nini, laula, mbona, Kiswahili, mbona hajatuambia Mwenyezi Mungu? Au kwa nini hajatuambia Mwenyezi Mungu? We unadai tu kuwa mtume, atuambie Mwenyezi Mungu huyo Muhammad ni mtume wenu na mimi nimemtuma huyo mtume wangu kwenu. Hajatuambia Mwenyezi Mungu. Laula yukallimuna Allahu, kwa nini hajatuambia Mwenyezi Mungu, hajatusemeza kwamba we Muhammad ni mtume wake, tena amekutuma kwetu? Au tatina ayatan, au tatina ayatun, au ikatujia dalili ya kwamba wewe ni mtume, kama ilivyokuwa dalili zinakuja kwa waliotangulia kabla yetu. Dalili zije tunazozitaka.
Watu wa Nabii Saleh walitaka ngamia, akatoka ngamia. Musa alikuwa na fimbo, akiitupa chini na geuka nyoka, na mkono akiweka kwa pani unakuwa mweupe. Mbona hatujaona dalili kama hizi? Kwani hao watu wa Musa walimwamini juu ya dalili alizozileta Allah? Lakini wanataka waone dalili. Qur'ani bado kwao si dalili, au itujie dalili ya uwazi, hapo tutajua kwamba wewe Muhammad ni mtume. Na dalili wao waliitaka dalili, wakaoneshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakageuka wakasema uchawi. Walimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wewe kama mtume tupasulie mwezi ule tuuone umepasuka kama wewe ni mtume. Na Allah akaupasua mwezi katika zama zao, ukapasuka wakauona. Bado anasema si dalili. Ndo akasema Mwenyezi Mungu katika iqtarabati saa, hakika kiyama kimekurubia, wanshaqa alqamaru, na mwezi umepasuka. Zamani Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume walizozitaka wao kwamba mwezi upasuke tuuone ili tuthibitishe kwamba Muhammad ni mtume. Mwezi ukapasuka, wakasema wa in yarau ayatan, wakiona dalili yuridhu, wanapuuza, wayaqulu sihrun mustamir, huu ni uchawi tu, mambo haya yanaendelea endelea tu, haya si kweli kwamba dalili tumeona mwezi kini macho. Sasa hata ukiletwa dalili kini macho, wanataka dalili haziji, hizo mshapewa. Qur'ani si dalili, sijui wanataka nini? Ndio makafiri wa Maka wakawa hawajui kitu hawa. Waqala alladhina la ya'lamun, wakasema wale ambao wasiofahamu. Waqala alladhina la ya'lamun, wakasema wale ambao wasiofahamu, kwa maana makafiri wa Makka. Wamesema vipi? Laula yukallimuna Allahu, mbona hajatusemeza Mwenyezi Mungu? Atusemeze Mwenyezi Mungu hivi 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 tumuone, atusemeze. Watu wa Bani Israeli ndio walitaka muone Mwenyezi Mungu, watu wa Musa. Lan nu'mina laka hatta nara Allah, wakorofi hawa toka huko nyuma. Lan nu'mina laka ya Musa, e Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaratan, hatukuamini sisi mpaka tumuone Mungu hivi hivi. Hapo tutapomuona Mwenyezi Mungu, hapo tutajua kwamba wewe Musa ni mtume. Na wao wanasema hapo tutapoiona hiyo dalili tutakujua kwamba Muhammad ni mtume. Qur'ani hii jamani, dalili. Hayo maneno tu umeyatunga. Waqala alladhina la ya'lamun, wakasema wale ambao wasiofahamu, makafiri wa Makka, laula yukallimuna Allahu, kwa nini hajatusemeza Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mtume wake? Hiyo ndio tafsiri. Au tatina ayatun, au ikatujilia dalili ya wazi kwamba wewe ni mtume. Dalili zote za mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao si dalili. Kadhalika ndio kama hivi, qala alladhina, wamesema, min qablihim, kabla yao, kabla ya hao wanaosema hivi, mithla qaulihim, mfano wa maneno yao hao kwa mitume waliopita. Hii anapewa kushushwa pumzi mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo maneno ya sikuume Muhammad, wenzio aliambiwa hivyo hivyo, makubwa zaidi kuliko hilo. Wao wanataka maneno tu au ije dalili. Kuna waliotaka kumuona hasa, lakini wewe usiwe hivyo Muhammad. Tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni kumpa moyo mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi hivi ndo anavyosema, tuone dalili. Kadhalika qala alladhina min qablihim, hivyo hivyo amesema kabla yao, mithla qaulihim, mfano wa maneno yao haya haya kwa mitume wao. Tashabahat qulubuhum, zimefanana nyoyo zao.
Tashabahat qulubuhum, zimefanana nyoyo zao katika ukafiri na katika kukinga imani. Hivi hivi waliopita walikuwa wakisema kama haya. Qad bayyana al-ayat, mbona tumeshabainisha dalili? Hakika tumezibainisha dalili tele kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qad bayyana al-ayat, hakika tumebainisha dalili, lakini dalili hizo liqaumin yaqilun, kwa watu wenye akili. Watakaotumia akili watajua kwamba Muhammad ni mtume. Kama wewe hawakutaki, twakuhakikishia Muhammad, inna arsalnaka bilhaqi, hakika Muhammad tumekupeleka kwa kweli, si kwa mchezo, wala hujaongopea wewe. Wewe ni mtume wa kweli. Inna, hakika yetu yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, arsalnaka, tumekupeleka we Muhammad, bilhaqi, kwa kweli na uongofu. Atakayekuamini kakuamini. Bashiran, hali ya kutoa habari njema. Bashiran ni kutoa habari njema za pepo, za kuelekeza dini ya uongofu itakayowaokoa watu. Hii ndio bashiran. Wanadhiran, na muonyaji ya yale yote atakayowaingiza watu katika matatizo kesho akhera, ndio nadhiran, na kuonya. Yepi ya kukuingiza peponi bashiran, yepi ya kukuingiza motoni nadhiran. Mtume ni bashir wa nadhir, ni mwonyaji wa mazuri, yani kukuelekeza katika mazuri ndio bashiran. Wa nadhiran, na kukukinga au kukuonesha haya maonyo usifate huku. Kazi hiyo ni ya Mtume Muhammad. Wala tusalu, wala Muhammad hutaulizwa. Wala tusalu, wala wewe si mwenye kuulizwa, an ashabil jahim, kuhusu watu wa motoni. Kwa nini wakaingia motoni? Hutaulizwa wewe, kwa sababu wewe kazi yako ni kuonya, na umeshaonya, umeshafahamisha, hawataki. Hutaulizwa wewe kwa nini fulani kaenda motoni. Hayo tuachie wenyewe. Tumekomea hapa, kwa hivyo tukomee hapa. Tunamaliza waman adhlamu, hana nani dhalim zaidi? Kwani hakuna dhalim zaidi mimman mana masajid Allah, kuliko yule mwenye kuzuia misikiti ya Mwenyezi Mungu, an yudhkara fiha ismuhu, kuweza kutajwa jina lake. Nani anaozuia Mwenyezi Mungu lisitajwe jina lake? Wasaa fi kharabiha, akaenda katika kuibomoa hii misikiti, yani kusimamiza zile taratibu za uonyo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba hizi. Ulaika, hao, ma kana lahum an yadkhuluha, haikuwa wao wenye kuingia hiyo misikiti, illa khaifin, ila wenye kuogopa. Lahum fi dunya khizyun, wao wana katika ulimwengu huu udhalilifu na unyonge. Wala hum fil akhirati adhabun adhim, na wana wao adhabu kubwa ya kesho akhira. Walillahi almashriqu walmaghribu, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kunako mashariki na magharibi. Fa aina ma tuwallu, popote mtapoelekeza katika swala zenu wakiwa msafarini nyinyi, fathamma wajhu Allah, mmepata kibla cha Allah. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu wasi'un alima, ni mwenye wasaa na anajua. Waqalu, na wamesema makafiru wa Makka, takhadha Allahu waladan, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, subhanahu, ametakasika yeye. Bal lahu, kwake yeye viko vyote, ma fi samawati wal ardhi, vilivyomo viumbe vyote mbinguni na ardhini, kullun, vyote hivyo, lahu, kwake yeye Allah, qanitun, vinanyenyekea. Badiu samawati wal ardhi, yeye ndo mwanzilishaji wa mbingu na ardhi, hakukuwa na mfano kabla yake. Wa idha qadha amran, na wakati anapohukumia jambo liwe, fa innama yaqulu lahu, huliambia hilo jambo, kun, kuwa, fayakun, likawa. Waqala, na wakasema, alladhina la ya'lamun, wale wasiojua, kwa maana makafiru wa Makka, laula yukallimuna Allahu, mbona hajatusemeza Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mtume wake? Hajatuambia sisi Allah. Kwani atakwambieni nyie mitume? Mwenyezi Mungu husema na mitume.
Nataka na nyie mwe mitume akuleteni habari, akwambieni. Huchagua maneno yake Allah akayaweka kwa watu maalumu kwenda kuonya wenzi wao. Ndo mimi. Lakini bado anasema bado hajatusemeza. Nyie si mitume, hata atakusemezeni vipi? Waqala alladhina la ya'lamuna, wamesema wale wasiojua, laula yukallimuna Allahu, mbona hajatusemeza Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mtume wetu au mtume wake? Au tatina ayatun, au mbona hata dalili haijatujia kwamba wewe ni mtume? Kadhalika ndio kama hivi, qala alladhin, walikuwa wale ambao wamesema, min qablihim, kabla ya watu hawa, mithla qawlihim, kama wanavyosema wao, tashabahat qulubuhum, zimelingana nyoyo zao katika kukinga na kukataa ukweli na kuwapinga mitume. Qad bayyana alayat, hakika tumebainisha dalili tele kwa kila zama za kwamba Allah amemtuma mtume wake. Lakini dalili hizo liqaumin yaqilun, dalili za kuwa Mtume Muhammad ni mtume zipo, lakini kwa watu wenye kuyakinisha, wenye akili wakapambanua mambo. Inna arsalnaka, hakika sisi tumekupeleka we Muhammad, bilhaqi, kwa uongofu, kwa kweli hasa, bashiran, hali ya kuonya au kutoa habari njema ndio bashiran, wa nadhiran, na hali ya kuonya kwa yale mambo yatakayopelekea kwenda motoni. Wala tusalu, wala hutoulizwa wewe, an ashabil jahim, kuhusu watu wa motoni, kwa nini wakaingia motoni. Tukomee hapa, na hata ikifika Ijumaa tatu kama hiyo itakuwa ndo ama 30 au ndo sikukuu. Kwa hivyo kwa Ramadhani itakuwa mwisho leo. Kwa siku za kawaida itakuwa zile zile zinarudi Jumatatu na Jumanne, itakuwa baada al-maghribi insha Allah.